Heri ya mwaka mpya jamani.
Heri nawe.
Mimi naitwa Ben Pol. Kwenye Pazia nimecheza kama Ben, mwanachuo lakini pia msanii at the same time. Nachoweza kusema ni kwamba nimekamua sana.
Kabla maiki haijaendelea, Ben, Dr. Kiago alisema sanaa inakuwa na kuna muda tunaona hata wale ambao wako kwenye kitu cha tofauti wanahamia kwenye sanaa hii, tasnia hii ya uigizaji. Kwako wewe hili limekaaje kati ya kuigiza na kuimba?
Mimi zamani kabla sijajichuja na kuingia kwenye mziki nilikuwa nafanya sanaa zote, kucheza ngoma, kuigiza. Kwa rafiki zangu wa shuleni wanajua nilikuwa naigiza sana, mpaka comedy na nini. Na kwa hiyo huku mbele nikaja kujipata kwenye mziki. Kwa hivyo miaka ya 2013 nikacheza movie inaitwa Sunshine ambayo tulicheza na kina Biki Roboto na nini. Kwa hivyo hiyo ikawa kama nikadokeza kidogo and then nikapumzika miaka kama 7 mpaka mabosi zangu Isike na Azizi waliponitafuta kwa ajili ya Pazia, nikasema hii inaweza kuwa kitu kizuri kupasha damu kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani yangu kwa muda mrefu.
Shukrani sana. Analisa atakata?
Of course.
Natania. Okay. Tuendelee.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Welusengo, ndani napatikana kama Elizabeth. Jamani, huku tu kuna yule ni mtoto wangu, binti yangu, kivuruge sana sana, Mungu anisaidie. Ila yeye alisema huku kuna pisi kali, alafu kule kwenye jua kali nikaambiwa kwamba kuna wakongwe. Sasa wale wakongwe jamani, tumepitia mengi, si ndio? Mimi mkongwe ndugu yangu, mi pisi kali wapi? Nayonyoosha maelezo. Sasa pale pale kwenye wakongwe wenzangu wale watarakarejea tupo, tarakarejea tupo na wawakilisha vizuri. Tuendelee kuiangalia Pazia.
Assalamu alaikum jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Tino. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo mwaka 2020. 21. Yeah. Unajua, kwanza nimefurahi sana kwa sababu bado naendeleza game, nazeeka kwenye sanaa na nitaendelea kuzeeka kwenye sanaa. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hapa ni discipline, heshima ambayo naionyesha kwenye kazi ambazo nazifanya na kazi nzuri ambayo nafanya. Nadhani, sidhani ila sikuwahi kuharibu hata siku moja toka nimeanza game na mpaka leo na miaka 24 kwenye game. Na pia nimefurahi kuona wenzangu wanafanya kazi pia nzuri na italeta ushindani kati ya Pazia na Jua Kali. Watu hapa kutakuwa kuna shughuli kidogo. Yeah, na pia nimefurahi kumwona ndugu yangu Romi hapa. Nakumbuka mwaka 2000 na kama 14 hivi 13 nilishaendaga kufanya shooting nyumbani kwake, kukawa kuna mademu fulani piskali nao, lakini sasa hivi washakuwa wazee. Yeah, nimefurahi pia na yeye kuingia. Tupambane brother, tupambane, tutafika mbali. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu pia. Mimi ninachosema tujitahidi wasanii, tusiloee kwa sababu tumeshaanza kuonekana kwenye TV tukasema kwamba kazi yetu nzuri basi itakuwa nzuri bila sisi wenyewe kufanya kitu kizuri. Nilikuwa naongea na mzee wangu nikamwambia kwamba inatubidi tuwe kila baada ya wiki, wiki mbili tunakutana, tunajadiliana kazi yetu imefikia hapa, je, tuongeze kitu gani ili iweze kuwa nzuri zaidi. Tusianze tu mwanzo pazuri alafu mwishoni huko kuna kuja kwa kubovu. Mimi nasema wasanii karibuni, wasanii wapya ambao wameingia na wasanii wa zamani pia ambao wameingia, na mzee wangu karibu. Sisi tunauwasha moto na moto utaendelea. Ukizuba sisi tunapita. Asanteni sana.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Othman Yusuf Njaidi almaarufu kama Patrick Kanumba. Mimi humu ndani nacheza kama Yemo, kijana fulani mwenye pesa zangu mashallah. Kuna bidada pale na pambana kumpata na naamini nitampata kivyo vyote vile.
Niongee tu kitu kimoja kati ya vitu vyangu ambavyo nilikuwa nimewahi kuviota au kuvitamani ni mimi kuwa mmoja wa familia ya Maisha Magic Bongo, na alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ni mwingi wa rehma. Leo hii na mimi nimesimama mbele yenu. Basi tuendelee kupambana, tuendelee kufanya kazi nzuri. Sisi sote ni familia. Huku kuna jua kali, lakini pazia tunafunga. Kwa nashukuru sana.
Shukran sana. Mtunis, kabla hujaanza kuongea, kuna muda kiongozi wangu alikuwa anataja majina ya waigizaji wa Pazia. Jina lako likatajwa, na some of us ambao tunafuatilia tamthilia na filamu za zamani tulisimama na kuangalia macho kwa kutamani kumuona Mtunis yuko wapi. Tunashukuru Mungu ulikuwa hujafika, lakini sasa umefika. Kwa hiyo karibu sana.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru kwa sababu mimi DSTV ni mkongwe kwa sababu ndo filamu ya kwanza kupelekwa Mrembo Kikojozi katika filamu zote za Kibongo ambayo hata South Africa wanaijua kupitia hivyo. Kitu ninachoshukuru kwamba nilikuwa sijui kwamba inawezekana mwanafunzi ukamfundisha yeye akawa profesa au akawa mwalimu wa kawaida. Isike ni mwanafunzi wangu. Leo amekuwa bosi wangu, mimi niko chini. Kwa hiyo maisha lazima tuwe tunayaweka, huwezi jua unapojenga baadaye kitakuwaje. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, na wakongwe wanapokuwa wakongwe wapo, hakuna kitu kinaharibika. Mimi nadhani muangalie wakongwe tumefanya nini.